Kremlin yasema Russia haiwezi kushindwa katika medani ya vita. Msemaji wa ofisi ya rais wa Russia, Kremlin, amesema ni muhali kwa jeshi la Russia kushindwa katika medani ya vita. Dmitry Peskov amesema hayo Alhamis katika mahojiano na kufafanua kuwa wakati umefika kwa kila mtu huko Kiev na Washington kufahamu kuwa haiwezekani kushindwa jeshi la Russia katika medani ya vita. Wiki iliyopita Rais Vladimir Putin alisema serikali za magharibi zimeanza kupunguza matumaini yao juu ya matokeo ya mgogoro wa Ukraine. Shirika la habari la Russia Today limemnukuu Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, akieleza kuwa vikosi vya jeshi la Russia havipo katika mkwamo au kinamasi kama vilivyo vikosi vya jeshi la Ukraine na waungaji mkono wao wa magharibi. Kwa mujibu wa shirika la habari la NBC, maafisa wa nchi za magharibi wanaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya kuendelea kupungua idadi ya wanajeshi wa Ukraine. Aidha, magharibi, kwa mujibu wa NBC, wanahofu kuwa yumkini watashindwa kuendelea kuimiminia Ukraine silaha, hasa baada ya kuibuka vita vya Palestina na Israeli. Wiki iliyopita kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Jenerali Valery Zaluzhny alikiri katika makala iliyochapishwa na gazeti la The Economist kwa vikosi vya Kiev huenda visifikie na tija yoyote iwapo vitapewa silaha za kisasa na magharibi. Msemaji ikulu ya rais wa Russia ameeleza bayana kuwa operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine iliyoanza Februari 2022. Msemaji ikulu ya rais wa Russia ameeleza bayana kuwa operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine iliyoanza Februari 2022 inahalalishika, ni ya dharura na inapaswa kuendelea hadi tamati. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke kidogo kwenye uwanja wa kivita ambapo huko ziko taarifa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ametembelea moja ya kambi ya kijeshi ya Russia. Ni baada ya ziara yake nchini Kazakhstan, Putin alisimama huko Rostov-on-Don ambapo alitembelea makao makuu ya wilaya ya kijeshi ya Kusini. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anaripoti. Anasema baada ya kumaliza ziara yake rasmi huko Astana, Putin aliruka hadi Rostov ambapo alitembelea makao makuu ya wilaya ya kijeshi ya Kusini. Aliandamana katika makao makuu hayo na waziri wa ulinzi Sergei Shoigu, mkuu wa wafanyakazi mkuu wa wizara ya ulinzi ya Urusi Valery Gerasimov na viongozi wengine wa kijeshi. Putin pia alitambulishwa kwa aina mpya za zana za kijeshi na walitoa ripoti juu ya maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi, Peskov aliongeza. Vile vile Putin amewapongeza wafanyakazi wa mashirika ya mambo ya ndani kwenye likizo yao ya kikazi, akibainisha ujasiri wao katika kufanya kazi hatari. Alisisitiza kwamba Urusi inajivunia maafisa bora zaidi wa wizara ya mambo ya ndani ambao wamekuwa mstari wa mbele siku zote kupambana na uhalifu na uvunjaji wa sheria. Walitumia uamuzi wao, ujasiri na uwezo wao kuimarisha zaidi mamlaka ya vyombo vya mambo ya ndani na kuweka mila zao za hadithi, Putin alisema. Wakati hayo yakiendelea, tutazame utunishaji misuli wa China sambamba na harakati za Marekani katika bahari ya China Kusini. China imetuma meli yake ya kivita ya kubeba ndege ya Shandong katika bahari ya China Kusini sambamba na kufanyika maneva ya baharini kati ya Marekani, Korea Kusini na Ufilipino. Hii ni mara ya tatu kwa China kutuma manuari yake hiyo ya Shandong huko magharibi mwa bahari ya Pacific. Marekani siku zote imekuwa ikifanya maneva za kijeshi na Korea Kusini na Japan. Na kwa msingi huo ni jambo la kushangaza na kuzingatiwa kuhusu lengo hasa la Marekani kuishirikisha Ufilipino katika maneva ya sasa badala ya Japan. Awali ni kuwa Ufilipino na China zina itilafu za mpaka na ardhi katika bahari ya China Kusini, na Marekani inataka kunufaika na itilafu hizo ili kuendelea kuyumbisha hali ya usalama ya eneo hilo. Pili ni kuwa Ufilipino ni kituo muhimu cha Marekani huko kusini mashariki mwa bara la Asia, na kushiriki nchi hiyo katika maneva hiyo tajwa ni ishara ya kuboreka nafasi ya kijeshi ya Marekani katika eneo. Hii ni kwa sababu wakati wa utawala wa Rais Duterte huko Ufilipino, uhusiano kati ya nchi hiyo na Marekani ulikuwa baridi kwa kiasi fulani kutokana na sera ya rais huyo ya kuweka mlingano kati ya Beijing na Washington. Kwa msingi huo, kushiriki jeshi la Ufilipino katika maneva na Marekani ni dhihirisho la nguvu la nchi hiyo mkabala wa China, hatua inayodhihirisha kujiunga Ufilipino na kambi ya Marekani. Lee Haidong, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, anazungumzia suala hilo kwa kusema, ingawa msimamo wa Japani na Korea Kusini uko wazi kikamilifu kuhusu sera za Marekani katika eneo, Lakini inaonekana kuwa sifa pekee na umuhimu wa maneva hayo ya sasa ni ushiriki wa Ufilipino katika mazoezi hayo ya kijeshi. Hakuna shaka kuwa nguvu za kijeshi za nchi hii haziwezi kulinganishwa na China kwa namna yoyote ile. Hata hivyo, Marekani kwa kuendesha maneva ya kijeshi pamoja na nchi zilizo na itilafu za ardhi na mpaka wa China inajaribu kuonyesha nguvu zake mkabala wa Beijing ambayo imefanikiwa kuwa na taadhira katika eneo hilo. Hata kama inasemekana kuwa mazoezi haya ya kijeshi kati ya vikosi vya majini vya Marekani vya Reagan na Vinson CSG na jeshi la wanamaji la Japan yalianza Jumamosi iliyopita na yangali yanaendelea, lakini China inatambua vyema aina ya ushirikiano na ushiriki wa Marekani katika maneva hiyo na inaamini kuwa upo uwezekano mdogo sana wa kujiri vita kati yake na Japan. Hii ni kwa sababu Japan inafahamu vyema kwamba iwapo vita vitatokea, uchumi wa nchi hiyo unaotegemea mauzo ya nje utasambaratika. Wakati huo huo, China inatilia maanani ushiriki wa Ufilipino katika maneva ya Marekani na kuamini kuwa ni kitendo chenye taadhira hatari, kwa sababu huenda serikali ya Manila ikakabiliwa na mashinikizo ya Marekani, kuchochewa au kushawishiwa na misaada ya kifedha na kijeshi ya Marekani kupitia itilafu hizo za ardhi na mipaka, na hivyo kuchukua hatua ambayo haitakuwa na maslahi yoyote kwa eneo. Ndio maana msemaji wa kamandi ya kusini ya jeshi la China hivi karibuni akaitahadharisha Ufilipino akisema nchi hiyo inapaswa kusitisha mara moja hatua zake za uchochezi na kujiepusha na kushadidisha mivutano. Li Ming, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anazungumzia kadhia hii akisema Ufilipino ndio kiungo dhaifu zaidi cha kijeshi cha Marekani huko kusini mashariki mwa Asia, na Washington haifanyi lolote kuimarisha nafasi ya kiuchumi na kijeshi ya Ufilipino licha ya kuasisi vituo vyake vya kijeshi nchini humo, bali nchi hiyo inahesabiwa kuwa ardhi na pepo ya wanajeshi wa Marekani. Kwa msingi huo, Beijing inaozingatia pakubwa uwezekano wa serikali ya Manila kuchukua hatua haribifu dhidi ya China kwa kushawishiwa na kuchochewa na Marekani. Ala kulhal, kwa kuzingatia kuwa katika miezi ya karibuni kumepamba moto hitilafu kati ya China na Ufilipino kuhusu baadhi ya visiwa na maeneo ya mipaka katika bahari ya China Kusini, kushiriki Ufilipino katika maneva ya Marekani na Japan kutazidisha hisia tofauti, na wakati huo huo kuitia wasiwasi China, hasa ikizingatiwa kuwa waziri mkuu wa Japani pia tarehe 3 mwezi huu wa Novemba alielekea Manila kwa ajili ya ziara ya siku mbili, ambapo lengo kuu la ziara hiyo ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya Tokyo, Manila na Washington kwa ajili ya kile kinachotajwa kuwa kukabiliana na vitisho vya China. Ni kwa sababu hii ndio maana China nayo imeamua kupeleka meli zake za kijeshi katika bahari ya China Kusini ili kuonyesha kuwa iko tayari kikamilifu kukabiliana na hatua zozote za uharibifu za Marekani na washirika wake dhidi yake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko tutazame taarifa kutoka Ufaransa ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amechukua hatua ya kilaghai na inayopingana na sera za nje za nchi hiyo kwa kuandaa mkutano uliopewa jina la ubinadamu kwa madhumuni ya kutekeleza usitishaji mapigano kwa sababu za kibinadamu huko Gaza. Ufaransa iliongoza mkutano huo siku ya Alhamisi wakati katika wiki za hivi karibuni, na huku ikiwa bega kwa bega na sera za Marekani na Uingereza, ilipinga azimio lililopendekezwa na Russia la kutekeleza usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Aidha, ilitamka kinaga ubaga kwamba mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika eneo hilo ni haki halali na ya kisheria kujilinda utawala huo. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRIB, katika mkutano huo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye ana uhusiano wa karibu mno na Israeli, alizitaka nchi zote hususan serikali ya mamlaka ya ndani ya Palestina ijihisi kuwa na masuhulia na kusaidia kufanikisha usitishaji mapigano wa haraka. Macron amedai kuwa Ufaransa imepanga kutoa msaada wa euro milioni 100 kwa watu wa Gaza, lakini hadi sasa msaada huo haujafanikishwa kutokana na mashambulio ya mtawalia yanayolenga eneo hilo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa hatua hiyo ya Macron haina nafasi ya kufanikiwa na itafeli tu kwa sababu ya rais huyo wa Ufaransa kuitakidi kuwa utawala wa Kizayuni una kile anachokiita haki ya kujilinda kisheria, hatua ambayo ni sawa na kupiga muhuri wa kuidhinisha jinai na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo dhalimu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.